Wakristo, zama tulizokuwa nazo hizi sasa ni tofauti kuliko unavyofikiria. Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Unavyoona hii teknolojia inakuwa namna hiyo, unavyoona hii teknolojia inafundishwa, hebu waza na kufikiria unachokiangalia. Wanafundishwa kupiga, unadhani wanaenda kuwapiga kina nani? Ndugu yangu, ndugu yangu, acha mchezo. Yesu anarudi. Mpinga Kristo amejipanga, ana vitu vyake alivyovipanga, akitamani wale wote ambao watashindwa kuchukuliwa. Ndugu yangu, ninakwambia hayo maroboti unayaona wanaandaliwa kwa watu wenye kushindwa kutaka kukubali kupokea chapa 666. Ninakwambia time is over. Jesus Christ is coming back. Sikia ndugu yangu, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislam, doesn't matter who you are, you're a pagan, you're a Muslim, you're a Christian, na haujamkubali Yesu Kristo, hujaamua kuchukua uamuzi wa kumkiri Yesu vile ipasavyo, unachokiangalia, sikia, kuna msemo mmoja wanasema hivi, wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie katika macho. Ukitaka kumuua nyani usimtazame wapi? Machoni. Hivi viroboti havina roho, havina huruma, vinapewa target. Kuna muda itafika, vitakuja vitakupima hapa kwenye sura hapa, vikiona huna alama hapa kwenye sura hapa, hivyo unavyoangalia vinavyofanya. Nakwambia ndugu yangu, njoo kwa Yesu, muda umekwisha. The time is over. Come to Jesus while you still have the time. Leo hii tunaona tu AI inapanda ubora wake. Leo hii tunaona jinsi gani teknolojia inavyozidi kuwa kubwa na tunachukulia kawaida. We take this really simple. Binafsi ninahuzunika kwa sehemu, kwa sababu ninajua kuna mwingine utakuta unaangalia, wewe unaangalia kama kiburudisho. Unaangalia unavyoona hiyo teknolojia hapo, namna maroboti yanavyotengenezwa hapo, namna maroboti yanavyofanywa. Kwako wewe unaangalia kama kiburudisho, hujui ya mbele yanayokuja. You don't see what is to come. You do not see what the enemy is planning. Yani huoni kile ambacho shetani amepanga. Huoni ya kwamba maandiko yanafunuliwa. Huoni ya kwamba maandiko sasa yanaenda, yani yanakuwa wazi mbele yako. Danieli akaambiwa nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Ndugu yangu, ninakwambia hivi, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Njoo kwa Yesu Kristo, usije ukapambana. Usije ukapambana na hivyo vidude hivyo hayo, usije ukapambana na hayo maroboti ndugu yangu. Hayo hayana roho, kaanza kuyalia, oh, mimi nipo hapa, mimi sikupokea, hayatakusikia. Ndugu yangu, Yesu Kristo anatutumia sisi. Hatuna maspika makubwa, hatuna platform kubwa, hatuna nini kubwa. Yesu anatumia sauti hizi sasa. Anajaribu kukuita, anatumia TV, yani imefika tu anatumia mpaka, yani muda huu anatumia TikTok, anatumia Facebook, anatumia YouTube, anajaribu kukuita, anajaribu kukwambia binti yangu, kijana wangu, njoo kabla hujachelewa. Bado unayo nafasi, bado unayo nafasi. You still have the time. Ndugu yangu, parapanda itaenda kupiga hivi karibuni. Parapanda itaenda kupiga hivi karibuni, na wale watakaoachwa, wale watakaobaki, wale, ndugu yangu, uko tayari kumkubali Yesu? Kama uko tayari kumkubali Yesu, kama ujumbe huu ingawa ni mfupi, lakini umekugusa, unaona na mimi pia nahitaji kubadilika, usiache, usiache, usiache kunitafuta. Unatafuta mahali pa kuabudu palipo sahihi. Unatafuta mahali ambapo anafundisha mafundisho ya roho na kweli. Unatafuta ubatizo wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Namba zangu hizi utaweza kunipata, na hatimaye kama ni kukuongoza katika sala ya toba nitakuongoza na utaokoka, utamkubali Yesu, utaanza safari yako upya. Ndugu yangu, sikia, Yesu anatumia ujumbe huu kukwambia, ndugu yangu, tubu kabla hujachelewa. Tubu Kabla hujachelewa. My friend, Jesus is using this voice to tell you right now, repent before it is too late. Repent before it is too late. Kama upo ndani ya Tanzania, utakuwa na haja ya kuweka hiyo sifuri, hutakuwa na haja ya kuweka hiyo jumlisha 255. Lakini kama upo nje ya nchi ya Tanzania, utaweka hiyo jumlisha 255 ili uweze kunipata mimi Allan Wales, na kukaribisha sana kanisani. Mimi napatikana Tegeta, Dar es Salaam. Mungu amekubariki, unatamani kuja kuabudu pamoja nasi, au hata uko nje za nchi, unao uwezo wa kunitafuta na hatimaye nitaweza kukuongoza ama kukuelekeza ni wapi mahali sahihi pa kuweza kwa kuabudu. Na namba ya simu ni kama ifuatavyo: 0710679104. Namba ya simu ni 0710679104. Fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Amen.